Wengi sana Chege Tanzania hii. Kwa nini upo kwenye Wasafi Festival? Why Chege?
Nafikiri ni kwa sababu tumefanya vizuri, tulitengeneza miziki mizuri way back, tulitengeneza foundation nzuri, miziki inaimbwa na rika zote, mtoto, kijana, mzee, wote wanapenda miziki yetu. Dampaka Moro ukipiga popote, hata mashuleni watoto wataimba. Hiyo tulitengeneza tu foundation nzuri.
Okay. Na ubunifu Chege unauonaje kutoka kipindi kile Chege wa TMK wanaume mpaka sasa? Ubunifu bado unazidi kuwa wa hali ya juu. Ni nini kina inspire wasanii kufanya ubunifu wa hali ya juu kama hii?
Mziki unatakiwa ukue. Kukuza mziki ni kucreate vitu tofauti na vile ambavyo watu wamezoea. Ukicreate kitu tofauti watu watakufuatilia. Kila mtu anataka kufuatiliwa. Ili ufuatiliwe inabidi uwe na extra kwenye kazi yako unavyofanya. That's why watu wanafanya ubunifu wa ziada.
Okay, Chege, mashabiki zako pengine wanaweza wakawa na wasiwasi na kundi hili la sasa hivi likavunjika.
Ha?
Unajua, pengine wasanii wa fansi wako wanaweza wakawa na wasiwasi kwamba kundi hili pia linaweza likavunjika, kundi hili jipya. Vipi, unawaambia nini pia?
Sisi tunafanya project, ndio maana tumesema TNC, Temba Nature Chege. Hii ni project ya kila mtu anatakiwa ilinde brand yake. Mimi nita respect brand yangu, Temba ta respect and Nature ta respect. Kwa hiyo ni tofauti na TMK Wanaume Family as a group, wote tunaitwa TMK Wanaume Family. TNC ni Temba, Nature and Chege. Kwa hiyo Chege akikosea atashuka yeye, akikosea Temba atashuka yeye, whatever, Nature akikosea atashuka yeye. That's why tumesema TNC ili tulinde brand zetu. Yeah.
Okay, so tunawaahidi nini wakazi wa Mwanza ambao wamewatembelea Chege, lakini pia na Watanzania kwa ujumla kwa kundi hili jipya?
Leo tumeintroduce nyimbo mpya Mwanza kwa mara ya kwanza. Tulitambulisha Dar es Salaam tarehe 25. Kila tarehe 25 tunatoa ngoma mpya kwa sababu tuna album nzima.
Kwa nini kila tarehe 25? Kwa nini?
Kwa sababu ngoma ya kwanza tumetoa tarehe hiyo, kwa hiyo kila baada ya mwezi tunatoa. Ndio maana tarehe 25.
Okay, asante, big time.
Thank you so much.
Thank you.
All right.
Okay, nimekumbushwa pia hapa unamzungumziaje Diamond Platnumz?
Anafanya vizuri sana. Ametuleta Mwanza, ametupeleka mikoa yote. Tuna perform lakini tuna enjoy. Tuna maisha yenyewe, maisha mapana inabidi tu enjoy. Maisha mafupi inabidi tu enjoy. Yeye anasababisha tuna enjoy. Tunafika sehemu kwa wakati, tuna perform tukiwa tuko happy kama unavyoona wote tuko happy au mimi nimenuna?
No, hujanuna.
Kwa hiyo Platnumz anafanya kitu kizuri sana. Hatutakiwi kumdisappoint kwa sababu anafanya kile ambacho artist wanataka. Unajua kuna tofauti ya kuwa artist na artist na kuwa artist na mwezeshaji. Diamond ametoka kwenye level ya artist na artist ameenda kwenye kuwawezesha watu wengine. Kwa hiyo you have to respect that.
Lakini kuna watu wanamdisi, ni tofauti na ambavyo unamzungumzia.
Hiyo mimi sitaki kujua kama kuna mtu anamdisi au amdisi, ni kila mtu na maono yake. Lakini mimi kwa sababu naona mazuri lazima niseme mazuri. Yeah.
Okay, thank you.
Thank you so much.